Kama unafuatilia vizuri kupitia social media, haswa Instagram, kati ya vipindi ambavyo vinafanya vizuri sana ni kipindi cha The Umbrella. Of course kinarushwa kupitia SNS Online. Yes, familia hawa na kiongozi yuko pale Esko Donald. So ni kipindi ambacho kimekuwa na engagement kubwa sana. Watu wengi wamempongeza kwa anachokifanya. Ni kipindi ambacho kinasaidia watu, watu wanakuwa wametoka from nothing, anawafanya kuwa somewhere, wanapata biashara na nini. So nikasema acha nije nizungumze naye kidogo Esko, tufahamu mengi kutoka kwake pia, ikiwemo kumpongeza katika harakati zake ambazo anazifanya kama kijana mwenzetu, kwa sababu watu wengine wamechagua kufanya vitu vingine, yeye kaamua kusaidia jamii. Esko Donald, mambo vipi mzee?
Namshukuru Mungu.
Uko fresh kabisa?
Namshukuru Mungu sana bro.
Sasa unakula vyuti nini? Mbona utisha?
Wewe unafuatilia, unanijua bwana. Unanijua. Kwa hiyo masuala ya majumba sometime siku moja moja. Umeona tunagusa. Nilipopokea simu yako jana ilikuwa ni simu kubwa. Umeona ni simu ya heshima. Nashukuru sana. Kwanza kabla sijafika mbali nikushukuru Ricky kwa hii nafasi ulionipa kuja hapa studio.
Okay.
Kuna watu wengi wanafanya vipindi vingi vikubwa, wakubwa kuliko mimi, lakini ukaona nastahili kuja kukaa kwenye kiti cha Rick Media hapa HQ.
Okay.
Kwangu ni heshima kubwa sana kiukweli. Ndio maana nikasema leo inabidi haya mazungumzo niavalie kaunda.
Ule jumba kidogo. Okay.
Niapigie suti. Kwa kweli nashukuru sana ndugu yangu, ubarikiwe sana.
No. Hongera sana kwako wewe kwa hicho ambacho unakifanya Esko.
Nashukuru sana Ricky.
Na okay. Esko, mtu anahitaji kukufahamu.
Nashukuru sana.
Anaweza akajua ni mtangazaji tu wa kawaida. Esko Donald ni nani? Ametokea wapi?
Okay, kwa ufupi kabisa. Ya, kama ulivyosema, watu wananijua kama mtangazaji, lakini mimi kwa majina ni hivyo Esko Donald Mkandawile. Nimetokea Tanga, nyumbani ni Tanga nilipozaliwa. Masuala ya elimu pia nikapata nikiwa mkoani Tanga. Kwa hiyo nilishifti Tanga kwenda mkoani kwa sababu ya masomo, kwenda machuo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa maisha yangu ni Tanga, familia nikimaanisha baba, mama, dada zangu wote wako Tanga. Mara nyingi sana Jumapili zile nachukua zangu basi naelekea Tanga. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, kijana ambaye napambana, mpambanaji, najitafuta, umeona, napenda kazi yangu, lakini pia nawapenda ndugu zangu.
Okay.
Yeah.
Kwa sisi ambao tunakufahamu, Esko haukusomea utangazaji.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Professional kabisa wewe nini?
Okay.
Umesomea nini?
Mimi ni daktari. Umeona?
Ni daktari.
Yeah, nimesomea udaktari kwa nafasi ya kwanza, taaluma yangu ya kwanza. Although kwa sasa pia nimeshaingia kwenye taaluma ya uandishi wa habari, ikabidi pia nisome pia vile vile.
Okay.
Lakini kwa mara ya kwanza nilisoma udaktari na nilianza kusoma udaktari wa binadamu.
Okay.
Unaelewa eh? So nikapiga pale medicine, umeona eh?
Okay.
Lakini kwa mwaka mmoja baadaye sasa nilivyokwenda field, baada ya kufika field, wakati nafanya mafunzo haya kwa vitendo, kile chuo ambacho nilikuwa nasoma kilikuwa kina usajili ambao sio full registration. Umeona, ilikuwa kijakamilika usajili wake, ilikuwa sio kwa tujui tu, na wenzangu tumelipa maada pale tukapiga. So akasema hii mkimaliza kusoma inaweza kuwapa shida kwenye kupata labda ajira, unajua zile kuna sehemu mnaweza mkaenda msipokelewe kwa sababu ya usajili wa chuo haujakamilika. Kwa hiyo sasa nikaona hapa nikiendelea naweza poteza muda, umeona, na ada pia. Kwa hiyo nikasema niongee na mzee, bwana baba, kama inawezekana naomba tu shift hapa, ni apply hata Muhimbili, umeona, naweza hata diploma, umeona, hata zile CAM, wakati hata ile kuna chuo hapa Makonde hapa kaitwa Jogoo, kaitwa IMTU, kimefungwa sasa hivi, ni apply hata kule. Lakini sasa ikawa muda umeenda kufanya application, umeona, kama muda umeenda, nikasema basi poa, kwa sababu napenda mambo ya afya afya, madawa madawa, magonjwa magonjwa, unajua. Tukashauriana, nikapiga animal health, umeona, basi nikashift kwa animal health Morogoro pale, umeona, nikapiga pale masua nikamaliza.
Umepiga sua hapa.
Kumaliza pale sasa, wakati niko chuoni, unajua pakitokea ma event labda, unaona, kama ni mahafali labda kuna masherehe, Na kuwa napewa ile kuhost, umeona, kama MC na vitu kama hivyo. Sasa nikawa napenda sana masuala hayo ya habari, unaona, masuala ya burudani hizo nikawa nafanya sana pale chuoni. Kwa hiyo nikajikuta naishi hivyo. Tangu nasoma of course huko masekondari nilikuwa napenda hizo masuala ya burudani, masuala ya kufuatilia mambo ya habari nini kwa kuwasikiliza kina Sky, kina Millard, unajua hivyo. Kwa hiyo ile sasa kuwa nafanya sana chuoni zile, umeona, nini mashow nda host nini, nimemaliza chuo nimekuja Dar, nikaa niko Bunju kwa mzee wangu pale kule Bunju, kitokea labda kuna makempu yale wanazindua watu usiku, napewa mimi bwana, hebu njoo host hapa upandishe wasanii sijui nini.
Yeah.
Kwa hiyo zile kana nazifanya sana. Ndio ikawa nazidi kupenda, umeona, hiyo issue ya utangazaji, kupenda media na vitu kama hivyo. Basi tukapita pita huko, mambo mengi hapa ilitokea katikati nini mpaka kufika SNS pale. Umeona, kufika SNS sasa bosi wetu sisi na yeye pia ni msomi kwa haya masuala ya taaluma. Umeona, akaanza pia kutunoa. Umeona, Yeah, kwenye mashindano yeye alianzisha mashindano hayo, alikuwa anataka apate, alikuwa ana plan ya kumhoji Diamond, yes Sky.
Na mlipatikana kwenye mashindano ya online, eh?
Umeona, kwa anataka apate co-host mtaani wawili ambao atakaa nao kumhoji Simba. Kwa hiyo akaanzisha hiyo challenge kwamba jirekodi video fupi yoyote ukitangaza ya dakika moja, ukionyesha uwezo wako, alafu eka hashtag hii ni tagi nitaona. Kwa hiyo watu wakaanza kutuma pale hizo video zao, na mimi pia nikaona ya kwangu, nikaona pia ni nafasi, nikatuma pia. Umeona video yangu. Kabla ya hapo unajua nilienda Clouds Plus. Walikuwa pia na hayo mashindano ya kutafuta watangazaji. Ile alishindaga Zungu. Umeona, tulienda pale, nilikuwa niko mimi hapa, ndugu yangu CB, umeona, Panga Panga yule ambaye sasa hivi anafanya masuala movie, Rahul, umeona, tukashiriki ile, umeona, sikufanikiwa kushinda. Wakaja ikawa kuna nyingine ya Toka na Mike ya Times FM ambapo mshindi alishinda Miguel, akashinda Panga Panga na Tembo Ramadhani. Kwa hiyo ile pale mimi sikushiriki kwa sababu ilikuwa ili uchukue fomu ulipie shilingi 5,000, nikawa sina hela kulipia, kwa hiyo sikushiriki hiyo. Ikaja hii ya Sky, naona basi hiyo nikaandaa video yangu fupi, nikatuma Instagram, nikamtag Sky pale, nikaweka hashtag kaiona, akareposti, basi ikawa imependwa nini, zikapata comments nyingi. Hivyo mimi na Chris ndo tukapata nafasi hiyo.
Okay.
Yeah.
Tuta throwback kidogo kupitia ya nyuma nyuma. Sky katika moment ambayo amekuwa akizungumza sana. Turudi kwanza kwenye taasisi. Umewezaje kusustain kwenye taasisi moja? Tukiangalia SNS inaanza mpaka sasa hivi mpo pale, in which kwa sisi watu online tunajua yani watu hawaseto sehemu moja. Mliwezaje kusustain wewe na Chris imekaa muda mrefu SNS na taasisi ilikuwa changa mpaka sasa hivi ukitoka barabarani unabeba image ya SNS?
Kwanza jinsi ambavyo alitupata mimi na Chris, umeona, alafu tulivyoanza kufanya kazi SNS. Unajua tulianza SNS ikiwa bado ni ndogo sana, yani ni changa, unaona, ndio inaanza kufanyaje kukua. Kwa hiyo brother, kwanza ambacho alikijenga kwetu ni ule upendo, umeona, upendo ambao alikuwa nao kwetu, love ambayo alikuwa nayo, lakini pia alijenga mazingira ya kuwa kama familia. Unaona, yani unafanya kazi na Sky wakati ule anakufanya kama mdogo wake. Kwa hiyo alitufanya tuwe kama sehemu ya SNS. Yani wewe ile SNS unaiona kama ya kwako. Yani huoni kama ya Sky. Umeona chokijenga hicho? Kwamba katika hatua tu ya mwanzoni amejenga mazingira kwamba SNS iwe kama ya kwako. Kwa hiyo ukawa una ile love, mzalendo na taasisi. Kwa hiyo hiyo pia ikawa imetujenga kuwa kama familia, upendo, kujiona sisi ni familia kitu kimoja, lakini pia kuiona SNS kama ya kwako. Alafu pia mimi nafasi ambayo nilipewa pale ilikuwa ni nafasi ambayo naitamani sana. Umeona, kwa asilimia kubwa natamani kuwa sehemu ambayo nitaonyesha kile ambacho ninacho. Naamini pia kupitia hiyo sehemu familia yangu itaishi. Mi familia yangu sio ya kitajiri Riki. Umeona, ni familia ambayo ya kimaskini ya kawaida. Kwa hiyo nafasi ambayo nimepewa hiyo ndogo lazima niitumie. Unaona, lazima niitumie kama siwezi kuipata kesho.
Yaani hii siku ya leo nafasi yangu naitumia kama kesho sitaipata.
Mm.
Kwa hiyo nikaweka maisha yangu yote pale.
Mm.
Umeona, kwa asilimia kubwa kwamba hii nafasi siwezi kuipoteza. Haijalishi napata mshahara ama sipati, kwa sababu unajua mwaka mzima sisi ilikuwa hatulipwi.
Okay.
Umeona, mwaka kama miaka miwili fanya tu, yani kwa sababu bro anasema tupige kazi, ipo siku mambo yatakuwa sawa, ndio tunaanza hivyo, umeona, usijali hivyo, anakupa moyo kwamba tupige kazi, ipo siku mambo yatakuwa sawa. Sasa yeye tuko na mbona kama bro anatupenda sana na anaamini kwamba kesho itakuwa sawa, na mimi nikiangalia kwamba nafasi hii ni muhimu sana kwangu.
Mm.
Kwa hiyo nikiangalia maisha niliyotoka, nafasi niliyopata, watu wengi wanaitamani, haijalishi nalipwa silipwi, unaona, na dream yangu ni kufanya vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema hapa lazima nipiganie. Lakini ambacho pia kama kimefanya tuwe pale ni ile tu bro alivyotujenga, yani kwamba nyinyi ni familia, sisi ni kitu kimoja, na kutufanya kwamba SNS ni kama ya kwako.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, Esko. Ulipotoka umefanya entertainment, kipindi chako cha kwanza kwa sisi ambao tunafuatilia mitandaoni ilikuwa unaenda kwenye zile sehemu za mapango, mara manini manini manini. Transition hii nini ambacho ulikuwa unakitafuta zaidi mpaka sasa hivi tumetua kwenye The Umbrella?
Okay.
Challenge ambayo ulikutana nayo kipindi kile wakati tunafanya vile vipindi vya sehemu zile ambazo zina historia ngumu ilikuwa ni zipi zaidi?
Tukianza kwenye hizo safari, ilikuwaje nikaanza kuwa natoka. Mimi napenda sana kufanya kazi, umeona, lakini pia napenda kufanya vitu vya tofauti.
Mm. Mm.
Unajua ilifika wakati Riki mwanangu mjini hapo naelewa, yani upande wa wasanii unakuta hamna story.
Mm.
Unaona, wasanii hakuna story.
Mm.
Unakaa siku nzima unaumiza kichwa, umpe bosi labda story upati.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa napenda kidogo kuwa tofauti. Napenda kuleta content ambazo zitakuwa tofauti kwangu mimi, zitanionyesha kwamba Esko anafanya hichi.
Mm.
Lakini pia nikawa natamani nipate kitu ambacho kitakuwa cha tofauti, alafu kikubwa, alafu siwezi kumtegemea hata msanii. Umeona? Yaani kwamba muda wote sasa nikafanya kitu ambacho kitapendwa, kikubwa na bila kumtegemea msanii.
Msanii.
Kwa hiyo nikasema hebu ngojea nianze kusafiri. Unaona? Nianze kusafiri, nipige hizi content, niende kwa Mapunguni, niende Mafia huko kwenye mabahari, niende wapi Manyara huko kwa Masai. Kwa hiyo changamoto ni nyingi Riki, nyingi kweli kweli. Unafahamu, mimi nikupa ratiba yangu nilivyokuwa nafanya zile kazi.
Mm.
Mimi naweza nikawa Jumatatu nipo ofisini mpaka Ijumaa. Umeona? Jumamosi nikawa niko ofisini pia. Jumamosi usiku saa 4 usiku au saa 5 nachukua basi.
Mm.
Umeona? Nasema leo, kesho na leo hii Jumamosi saa 4 usiku na kwenda zangu Pangani. Nataka nikaone kuna mji fulani nimesikia una historia fulani. Kwa hiyo naondoka zangu saa 4 usiku. Naingia Tanga labda saa 10 alfajiri Jumapili au saa 11.
Mm.
Kwa hiyo nitajiandaa, ikifika saa 2 asubuhi, saa 3 maana nafika Tanga mjini. Kwa ikifika saa 3 asubuhi nichukue basi nielekee Pangani. Umeona? Napiga kazi kule Pangani. Ikifika saa 4 usiku Jumapili nakula basi narudi Dar.
Mm. Noma.
Yaani mtu hawezi jua kama kasafiri. Kwa sababu Jumamosi saa 10 niko Dar, niko Dar, saa 11 jioni niko Dar, saa 2 unaniona, saa 4 nakula basi. Asubuhi saa alfajiri saa bosi ajuage mara nyingi.
Bosi anakuwa anajua hapa.
Ashangaa tu mimi nani, afu mimi nikiondokaga. Mimi Riki mpaka Sky kwa nashangaa. Mimi naweza nikasafiri wala bosi hajui, sijamuomba nauli, sijafanya nini. Mimi nakaa tu nasema na wish niende Mafia wiki ijayo. Kwa hiyo mimi napambana mwenyewe kwenye mambo yangu. Unaona? Nitafanya hiki, nitafanya hiki, najua nauli kiasi gani, simwambii hata bosi, ofisi wala haijui. Unaona, ikifika labda Jumamosi hiyo mimi naanza safari. Kwa sababu usiku unajua kazi hazifanyiki. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni muda ambao ofisi muda basi usiku kazi zifanyaje? Labda kutokea labda habari ya hafla, lakini usiku ni muda ambao watu wamepumzika. Kwa hiyo muda huu nautumia kusafiri.
Mm.
Kwa hiyo nikifika kule Jumapili mambo mapumziko, nafanya zangu kazi.
Mm.
Siku ambayo watu wanapumzika, Mimi napiga zangu ma content.
Kazi, ma content.
Jumatatu asubuhi niko zangu Dar, nampandishia. Anashangaa, huyu dogo kasafiri saa ngapi? Umeona ameenda saa ngapi? Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hiyo, muda ambao unasafiri, lakini pia kule sasa ukifika maeneo yale, umeona mimi nimeenda Mafia Riki, ngoja nikupe moja ya changamoto ambayo siwezi kuja kuisahau. Umeona moja ya changamoto ambayo siwezi kuja kuisahau na ilikuwa ni ngumu sana ni safari yangu ya kuelekea Mafia. Mafia ile ambayo kuna stori nyingi sana kule zipo za zamani, umeona, na za kushangaza.
Okay.
Unaelewa eh? Sasa ili kwenda Mafia inabidi utoke hapa hapa tulipo labda Sinza, uende mpaka Mbagala, ufike Mbagala uchukue zile gari ambazo zinaelekea Kibiti. Umeona eh? Ufike sehemu kule ushuke, before kufika Kibiti kuna sehemu unashuka. Ukishuka pale unachukua labda boda boda kama dakika kama lisaa kuelekea Nyamisati. Maana ni pwani. Nyamisati ni sehemu ndo kuna bandari ya kuelekea Mafia. Na hapo usafiri ni yale mapanton. Inabidi ukate tiketi siku moja kabla.
Du.
Ukata siku hiyo hiyo upati nafasi. Na hiyo pantoni inasafiri masaa haya 4.
Manne.
Kivuko manake. Maana ni kikubwa lakini sijui havikimbii sana. Kwa mimi sikujua, siku nimeenda na mdogo wangu Bundala mpaka Nyamisati pale. Hiyo mzee bosi hajui. Tumeondoka saa 12 huko asubuhi. Tumeingia pale kama saa 6 mchana Nyamisati. Kuulizia tiketi zimejaa. Umeona? Na mimi nimefika pale. Siwezi kurudi tena huku, unaelewa? Kurudi Dar nishatumia gharama zangu kutoka Mbezi Beach mpaka Nyamisati. Nikasema, nikamwambia bro, yule jamaa ambaye ana masuala ya tiketi pale. Mimi siwezi kurudi, nifanyie mpango nipate usafiri. Akasema sikiliza, kuna fiber hiyo hapo. Kiboti kile kiko wazi. Mtu mmoja 30,000. Umeona? Kwa hiyo wawili 60,000.
Na ile boti ya kawaida, ile boti nyingine?
15,000 ile ni wawili 30,000.
Okay.
Umeona? Nauli sio kubwa. Ila hii fiber mtu mmoja shilingi 30,000.
Kwa hiyo imedabu hapo.
Kwa bidi ulipe 60, alafu kinakaa watu kama 8 hivi. Kiko wazi ile kiboti kile, unajua vile vile?
Yeah.
Viko wazi vile. Kile paka Mafia lisali moja au masaa mawili. Kwa hiyo kile mwanangu tukakipanda kile. Tukavaa ma life jacket, maboya yale ya kuogelea. Sina hata pressure. Umeona? Lengo langu nifike Mafia, nikafanya content. Mzee, tumeondoka chwa pale, tumeanza kuondoka pako fresh kabisa, utulivu nini. Dereva kama kawaida kule nyuma ile mashine yake. Tumeenda. Ikafika wakati tunapoteza mji. Hauoni miti, hauoni nyumba. Ushako na Zanzibar, fika wakati huoni kila sehemu. Ndio ilikuwa hivyo sasa. Sasa kile kiko wazi, yale mawimbi yanapopiga vile, maji yanaingia ndani. Wewe mwanangu, tumelowana chapa chapa.
I can feel it.
Ambacho tukapambana, nikamwambia mdogo wangu tu make sure tu vifaa vingi maji. Sisi tulikaa mbele kwenye ile ncha ile. Mbele. Kwa hiyo kidogo maji yanaingia mnalowana, lakini sio sana kama waliokaa katikati na nyuma kule kwenye mashine. Watu wamelowana kweli kweli, afu kiko hivi. Sasa mimi nikasema da, hivi kwa bahati mbaya labda kile kifaiba kinapinduka hivi inakuwaje?
Kinapinduka.
Lakini mimi nikawa sina wasiwasi, naamini kwamba nitafika huko salama. Watu mzee ni wamelowana maji. Umeona? Katikati kikazima, mafuta akaisha.
Eh? Du.
Kimeisha mafuta, unajua? Mafuta yameisha pap. Sasa baada ya kuwa mafuta yameisha, kinaelea hivi juu.
Sasa hapo
Kinavoelea, yani kinavoelea kinaanza kugeuka, yani kina rotate.
Si hakina control.
Kule kilipo, yani kina akitulii yani. Kinaelea juu juu akitulii yani. Basi bahati nzuri jamaa alikuwa na akiba ya mafuta kwenye dumu. Kwa kama dakika 5 hivi akachukua akamimina pale, umeona. Sasa mimi pressure ilipanda baada yake imezima vile. Vile kinakuona na kinaelea, kina balance, maana akiendi unajua, alafu ni maji mengi deep sea mwanangu. Umeona? Akatia mafuta, akiwasha, cha kiwaki, kila kiwasha mzee kiwaki, kila kiwasha kiwaki. Kwa akapambana pambana kikawaka. Umeona? Tukaondoka. Sasa kile masaa mawili na tumeondoka pale Nyamisati kama saa 10. Umeona? Kutoka Ukuda saa 12 alfajiri. Nimefika Mafia saa 12 jioni, jua linazamazama hivi.
Yaani siku nzima tumelowana kama kwa tunaogelea. Unaona, hiyo ni safari. Kwa hiyo huko kwenye ma content pia kuna mambo mengi ambayo yalitokea kwa sababu ya muda. Umeona, siwezi kuelezea, lakini hiyo tu ni picha fupi nimekupa ya changamoto ambayo nimeipata, na zipo nyingi sana. Yaani zipo nyingi. Unaenda sehemu labda kutoka Dar mpaka Manyara, unafika kule wenye vitu na kuzingua, hatuwezi kufanya interview. Umeona, inabidi uandae barua tena, sio rudi sio nini.
Okay.
Kwa hiyo hivyo.
Nataka nifahamu the idea behind the umbrella. Sasa umetoka kufanya hizo content zako za vitu vya asili na kila kitu. Tumeenda kwenye the umbrella ambayo sasa hivi imekuwa at the peak. Ilikuwaje?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimefanikiwa. The Umbrella imekuwa ni sehemu ambayo watu wengi wanaiamini na nimefanikiwa kugusa maisha ya watu kadhaa. Nafsi yangu ina amani sana, ina furaha. Mwaka 2019, 2020, 21 nilijaribu, nilikuwa nikifanya kuwahoji baadhi ya watu wenye changamoto. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni msanii, ni mlemavu, ni rapper jamaa. Alipataga ulemavu kwenye migodi huko, alifunikwa na kifusi, spinal cord ikapata shida, akawa mlemavu. Nilimuhoji huyo jamaa, watu wakamchangia, wakamjengea kinyumba nini. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya zamani, lakini ilikuwa sio kwa ukubwa ambao upo sasa. Hata mapokeo yalikuwa si makubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya tu afu naachana nayo, nafanya naachana nayo. Kwa hiyo hii ilikujaje? Hii mimi ni siku nilitoka nikaenda zangu Mbagala. Mbagala stand pale ndani mule. Nikawa niko pale nimekaa. Nikaa tu natamani nipate mtu wa kuongea naye. Nikasema hapa Mbagala nitapata content tu hapa leo. Umeona, nitapata content. Nikaa nimekaa pale, niko peke yangu by the way, nimekaa nikamwona mama anaitwa Joyce. Umeona, anaokota makopo. Nikamwona yuko juani, jua kali, anaokota makopo, anatia kwenye mfuko ule makopo mengi. Nikamuona, nikasema pale kuna kitu, hebu nizungumze naye niweze kujua tu biashara yake ikoje na familia ikoje, labda kwa siku anaingiza kiasi gani cha pesa. Nikamfuata pale, nikazungumza naye, nikamsalimia. Bahati nzuri mama naye alikuwa ni mstaarabu, yani akanisikiliza. Umeona, naitwa Esko, natokea sehemu fulani, nafanya 1 2 3, naomba nijue tu, umeona, unafanyaje kazi yako, familia ikoje, umeona, kwa siku unaingiza kiasi gani. Akanielezea, akasema yeye yule mama kufanya kazi ile ni baada ya mume wake kuumwa. Mume wake aliumwa sana, akaambiwa asifanye kazi ngumu. Kwa hiyo hawezi kufanya kazi ngumu, yuko nyumbani. Kwa hiyo yeye kama mama inabidi sasa aingie mstari wa mbele kuokoa familia. Afanye shughuli gani? Akafikiria kwa haraka haraka ni kuokota nini? Makopo. Before hapo, wakati mumewe ni mzima, alikuwa akiuza mitumba. Kwa hiyo biashara ilikufa, mtaji ukafa baada ya mume kuumwa. Kwa hiyo ikabidi aingie barabarani kuokota makopo. Na akasema mume wangu siwezi kumkimbia kwa sababu ya kuumwa. Aliongea vitu vingi sana pale. Nikamuhoji, alikubali, na ile nikaipeleka mtandaoni. Nikaiposti na namba ya simu wala sikuweka pia. Kwa hiyo story yake ikawagusa watu kwamba huyu mwanamke wa nguvu, ana upendo na familia yake, japokuwa mume wake anaumwa, lakini kaamua kwenda front kuokoa familia, apambane kwenye barabara, aokote machupa, familia ile, madogo wasome shule, anamheshimu mumewe although mume wake hana kazi, ni mgonjwa. Bwana, mtafute huyu mtu tumpe support. Mama naye nikampa namba ya simu, namba yangu, maana simu alikuwa hana. Shika namba yangu ya simu. Naomba ukifika nipigie, sababu najua baada hapa watu watapenda kufanyaje kukusaidia. Si hauna simu, namba yangu hapo utanipigia. Nikampa namba ya simu, akunipigia siku ya kwanza, siku ya pili akupiga simu. Lakini pia alinielekeza nakaa Tuangoma sehemu fulani, mtaa fulani. Maelekezo tu. Kwa hiyo nikasema sasa huku nyuma nikawa nina shinikizo la watu wengi, tunaomba mama tumpate. Mimi nikachukua safari hadi Tuangoma na picha yake kwenye simu mtaani, unamjua huyu? Ah, simjui. Unamjua huyu? Simjui. Umeona? Mpaka nikapajua anapokaa. Nilipofika pale nikamnunulia simu ya 20,000 kwa Swadu, nikamwekea line nikampa. Basi watu wakaguswa na yeye, wakamchangia, wakamjengea nyumba. Umeona? Nyumba kweli kweli mwanangu. Nyumba ya maana. Bahati Msauzi, nyumba nzuri kabisa. Umeona? Kwa hiyo kutokea hapo nikaona kama kuna wito Naweza fanya kitu nikaendeleza hii, unaona? Nikahoji mwingine mwitikio ni mkubwa, nikahoji mwingine mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo nikasema hii ni sehemu ambayo hawa watu nawafunika na changamoto zao, umeona eh? Kwa sababu kazi ya mwamvuli unakukinga na mvua na jua, umeona, ni sehemu salama wewe usiloane wala kuungua na mionzi ya jua, unaelewa eh? Kwa hiyo sasa nikasema hii ni sehemu ambayo nawafunika kina mama ambao hawana biashara kubwa, wana changamoto za kimaisha. Mtu ni maskini anapambana, lakini a complain, ana amani moyoni mwake, anajituma. Nikasema hawa ni wafunike na mwamvuli. Kwa hiyo ndio ikaja idea ya The Umbrella. Kwa hiyo tunawafunika hao mahasla ambao wanapambana kwa sababu familia zao. Mtu unakuta kwa siku anaingiza buku lakini achoki kuingia barabarani na kupambana. Kwa hiyo ilianza hapo.
Okay. So far tumeona matokeo ya unachokifanya, imepokelewa vizuri. Nimeona juzi kwenye Malkia wa Nguvu, kwenye Iftar wamekualika pale na yule mama ambaye moja kati ya mama ambao uliwasaidia alikupa pale, so umepata recognition kubwa sana kwenye hicho ambacho unakifanya.
Alikuwa anataka kisamvu. Ndio.
So far mpaka sasa hivi Esko, challenge kubwa ambayo unaiface ni nini? Kwa sababu wewe pamoja na kusaidia watu, na wewe pia kuna vitu unatamani vingerahisishwa kwako, ungewagusa watu wengi zaidi.
Kiutendaji, si ndio? Changamoto, si ndio? Kwanza nawe acha tu Ricky, yani. Da. Ziko nyingi. Moja pia ya changamoto ambayo naipata sasa hivi, niko na jumbe nyingi sana za watu ambao wana changamoto, wanataka wasaidiwe. Umeona eh? Wako mikoani, naelewa eh? Wako Dar, yani ile wimbi la watu, DMs ni nyingi, mimi nina hiki, mimi nina hiki, lakini mimi sina muscles bado, uwezo wangu ni mdogo kusema nawafikia watu kwa haraka, umeona, kila mtu. Kwa hiyo hiyo inakuwa inaniumiza. Natamani nikiona DM ya mtu akielezea shida yake pale, natamani nimguse, lakini unakuta napata wakati mgumu. Na kingine ambacho pia kinanikuta pia, na mimi unajua Ricky, nipo katika engo ya kuwagusa wale wapambanaji, sio wenye changamoto za maradhi. Najua Imelda Mtema Global Sister yuko na wale ambao wana changamoto za maradhi. Unaona eh? Kumbuka pia anafanya hivyo. Kuna watu ambao wao wanagusa wenye shida ya maradhi. So mimi nikaamua niguse hawa wapambanaji ambao wanapambana lakini hali ni ngumu, hawana mitaji. So mimi niko na hao. Lakini pia sasa nakuta na wale ambao wana shida ya maradhi pia wanakuja kwangu wakiniomba, tunaomba hivi. Sasa mimi unajua na ile moyo wa kibinadamu, unatamani umsaidie lakini unafanyaje? Unashindwa, unaona, kufanya hiyo. Na kingine ambacho pia kinakuwa kina kama changamoto ni namna ya kuwafikia watu. Unajua issue, mtu labda anakaa Tuangoma, labda anakaa Kibaha, inabidi unaenda kufanya follow up, unaenda unarudi, bado kuna hiyo issue ya usafiri. Kwa inabidi wewe mwenyewe utumie gharama zako kumfuata mtu Kibaha, labda uende pale uzungumze naye, unakuja tena Dar. Baada ya siku mbili labda unatamani ukamchukue Kibaha umpeleke saluni Makumbusho, umeona. Kwa hiyo inabidi uchukue usafiri wewe na timu yako uende Kibaha umchukue yule mtu uje naye Makumbusho saluni, wamsuke, wamfanyie makeup, alafu make sure pia anarudi Kibaha. Labda kesho yake kuna mtu mwingine anataka labda ampeleke dukani avae apendeze, bado yule mama atakuangalia wewe, unajua kuna bidi tena uende ufanye hivyo. Kwa hiyo utakuta mimi of course kwa sababu napenda ninachokifanya, nafanya for love, umeona eh? Silalamiki, sioni kama ni shida, lakini ni changamoto.
Lakini ni challenge. Nimependa hapo ulipozungumzia kwamba kuna watu wanakucheki wana matatizo na nini kwenye simu. Kuna kauli moja alishawahi kuizungumza Chidi Benz, alikuwa anafanya interview na Millard, alisema kwamba unataka niongee watu wana nini waliokata tamaa. Akasema watu waliokata tamaa hapo kwenye social media. Yaani wewe kama unaweza kuwa na simu smartphone leo hii unaniangalia mimi, basi wewe kuna challenge wewe.
Naziona hizo.
Yaani wewe sio mtu mwenye challenge ile vile.
Kuna mtu alicomment, bwana mimi nina shida TikTok, akaambiwaje huyu anadili na wale ambao Huku huwezi kuwaona.
Waona. Sasa wewe kama upo huku una simu ya 200,000, chukue kauze hata mayai.
Wako huko barabarani. Umeona? Yeah.
Wewe una simu ya 200,000 iuze, nunua simu ndogo.
Na mimi kuangalia wote ambao nawahoji, simu unakuta hawana.
Hawana, ni kweli wana challenge kweli.
Nakuta mzee rodi wanauza vikapu labda, simu hata hana mtu. Kwa ukiongea naye pale hivyo. Kwa hiyo yule kidogo anakuta inakuwa inagusa sana kwa sababu mkuta site anafanya kazi, ana mawasiliano kweli, huyu mtu bwana ana shida.
Ulichokiona wewe kwa Watanzania wengi, changamoto zao ni kwamba watu wapo wana changamoto, lakini wengine wana changamoto wanaziendekeza, right? Tuseme hivyo.
Unajua
Kwa sababu kama umeweza kukutana na mama ana familia nyumbani, ametoka ameenda kuokota makopo, si anapata hela?
Afuata a complain.
A complain.
Alalamika kabisa. Hao mimi loja wote hawa ni watu ambao ukiwakuta site wakati wanafanya kazi, hawalalamiki.
Yeah. Yaani wao ndio washakubali kwamba mazingira.
Yaani yeye anaamini ipo siku tu.
Na siku yenyewe ndio unakuja kuifanya wewe sasa.
Yani ipo siku, wala wa complain, wanafanya kazi, wanajituma. So unajua wengine baada ya kuona labda mtu labda Matiwili amepewa labda milioni 11 tukamkabidhi pale. Kwa mtu anaona sasa mimi hapa mwanangu labda ana ada. Umeona labda hana nguo za sikukuu. Unaelewa? Hebu nimcheki Esko. Umeona Au The Umbrella wanasaidia watu. Nitapata ada ya mwanangu, nitapata nguo ya sikukuu. Ngoja nikuchekeshe. Niliona DM ya mdau mmoja nikacheka sana. Unaona? Nikacheka sana. Nataka nikusomee. Subiri hapa niliandika. Aliandikaje huyu? Siwezi kumtaja kwa sababu na waheshimu sana watu wangu. Umeona? Alafu uone sasa hii moja ya changamoto ambazo pia nakuta nafanyaje?
Nakutana nazo.
Nakutana nazo. No. Ngoja ifunguke hapa. Huyu hapa sasa. Sasa nikasema sasa da huyu sijui ameonaje. Oh, sorry. Message nyingi. Hii hapa nishaipata, ngoja. Aliandika nini baada ya kuposti jana? Ni post kuna dada mmoja ameenda kuwapa kina mama maabaya. Maabaya ya bei sana kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Alapa abaya, akawapa na manukato. So yule dada yeye akanicheki. Umeona? Akaniambiaje? Mambo, umeona uko poa? Naomba sukari, mchele, unga na kuku na mtaji na abaya moja.
He?
Can you imagine?
Ukamjibu nini sasa?
Sasa yani mimi nilikosa majibu kusema kweli.
Haujamjibu.
Kwa sababu nilikosa majibu kwa kweli. Umeona? Kwa sababu watu waliniambia njoo na huku kwetu kuna watu wa changamoto, nikamwambia nitakuja Mungu akipenda. Waga na wajibu.
Au ameomba kwako Yesu, jiongeze.
Umeona? No, akaniambia nafurahi sana kaka. Umeona? Kazi yako ni nzuri, umeona? Mimi nina duka langu, naomba unisaidie.
Huyo huyo.
Ehe. Nikamwambia sawa, tuombe uzima, tutafanya kila kitu, sijali. Sasa jana sasa, mambo uko poa? Nikasomea kwa juu hivi. Naomba sukari, mchele, unga na kuku na mtaji na abaya hili moja.
Labda anaomba kwako.
Sasa hiyo si unajua ameona labda watu wanapewa.
Watu wanapewa wengine.
Kwa hiyo kuna nafikiri watu kuna mitazamo bado ambayo ipo kama unavyosema, iko tofauti. Maybe mtu labda anahisi labda nikiomba abaya kwa Esko, labda nikiomba mchele, nikiomba unga na kuku, umeona, labda ataongea na Watanzania bana, kuna huyu dada anataka unga, anataka mchele, anataka abaya, jamani tumpe.
Viko tu.
Naona hiyo kidogo ndio ipo, lakini kuna watu Riki wana changamoto sana brother. Umeona, yani wana changamoto, wanahitaji kupeleka, yani kupata support. Wanapambana, lakini ndio hivyo.
Okay, una mpango wa kufungua organization?
Ya mpango upo kwa sababu ya uhitaji umekuwa ni mkubwa sana wa watu, unaelewa. DMs mwanangu zimekuwa ni nyingi.
Kwa hiyo ukiwa na kitu kama hicho kitakusaidia kuweza kuwafikia watu kwa urahisi.
Watu wengi.
Unatamani labda let's say leo labda nitoke niende labda nikaongezee mtaji labda watu wa Msamvu pale nje pale wale ambao wanajituma labda 50,000 50,000 niwasogeze sehemu. Ukiwa na kitu kama hicho ni rahisi kufanyaje kuweza kufanya hivyo. Lakini kwa sasa kwa sababu ya mazingira kama hayo ni ngumu, uwezi. Kwa hiyo ukiwa na kitu kama foundation inakuwa ni rahisi kuweza kuwafikia watu ambao wana uhitaji, kuwa boost kimtaji kidogo na kuwa rahisi kufanya vitu vyako rahisi pia.
Okay. Sawa. Hongera sana mzee wangu.
Nashukuru sana kaka.
Lakini pia Esko, challenge kutoka kwa wahusika wengine, kwa sababu kuna wengine washaanza kusaidia watu na nini huko nyuma, walikutana na challenge, watu wengine wakaanza kuleta accusation zingine sio sahihi, zile huwa amenitapeli hela Esko nini hizo
Najipangaje?
unajipangaje? Kwa sababu unaweza kashoka, mimi Esko bwana alikulaga hela zangu. Mtu anaona anafanya vizuri anakuja nazuka tu mtu bwana, mimi nilipeaga 10,000, kumbe maskini Mungu ulimpaga mtu milioni kadhaa. Ni uaminifu ambao umekuwa ukiuonesha kwenye social media.
Hiyo kweli ipo, na baadhi ya watu kama ninyi ambao mmekuwa na maono mapana, mmekuwa mkiniambia, na pia na baadhi ya watu wanakuja DM nini. So hilo ndio maana inabidi nipiganie mapema sana nikamilishe issue ya taasisi. Umeona? Ukiwa na foundation ni ngumu sana mtu kuja kulalamika kwamba bana huyu kafanya hivi, kwa sababu itakuwa tayari na inajulikana nafanya 1, 2, 3. Unaelewa eh? So hiyo itaweka ile ulinzi wa mtu yoyote kwa mbeleni kuja kuleta malalamiko ambayo hayana maana.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri Mungu akisaidia nikilifanikisha hili itakuwa ni moja kati ya ukuta ambao utaniweka mbali na watu ambao wana nia mbaya katika hili.
Niona Asma amekupatia simu.
Bwana, makatisha sana.
How was it?
Da. Ile ndugu yangu ya acha moja kati ya kitu ambacho mwaka huu kimefanyika mwanzoni mwa mwaka huu kikubwa sana ni kile. Mpaka sasa hivi nakaa nasema Asma alifikiria kitu gani? Kwa sababu mimi na Asma hatuna historia ya Ricky nyuma kubwa yoyote, sijasoma naye,
Sio washikaji hata kwenye kazi.
sitoki naye sehemu moja, sio marafiki labda tumefanya kazi sana na Asma, hapana. Umeona? Yaani ni mtu ambaye tuko mbali ilikuwa yani. Lakini hafla tu anakupa simu ya pesa nyingi kwa sababu ya kile ambacho unakifanya, amependa ambacho unakifanya. Unagundua huyu mtu ni mtu ambaye ana moyo tofauti sana. Na ukimfuatilia Asma amekuwa akijitoa hata kwenye mwezi Ramadhani huu akisaidia watu wengi. Unajua Asma, mimi na Asma ile kukutana sasa karibu na kuongea ilikuwa ni Sinza pale Macjuice. Ndio ile kuja kuongea nikamuoji, alisema kwamba kuna mama mmoja anaponda kokoto, nilimuoji. Akasema natamani huyu mama nikutane naye Esko, naomba nifanyaje nimuone, mlete fresh. Nikampigia simu mama, kuna dada, kuna binti anaitwa Asma, dada anaitwa Asma, anataka kuone mzungumze. Ah, sawa, twende Sinza. Asma akaja pale, nikafanya naye mahojiano, akaahidi kumsaidia kumfungulia genge, umeona, lakini pia akaahidi kumlipia makazi ambapo anakaa. Kweli kalipa kodi miezi 6 ya yule mama, chumba na sebule. Unaona? Kwa hiyo kutokea pale nikasema udada ana moyo wa kusaidia. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza ya mimi na Asma kukutana. Hatua ya pili ndio hiyo ya simu.
Oh.
Umeona? Yaani kiukweli Mungu amweke yule dada.
Okay.
Sijui moyo wake uko aina gani, lakini watu wazuri liki wapo. Watu wema wenye moyo wapo. Japo mengi yamesemwa, lakini watu wenye moyo.
Mengi yamesema yapi?
Watu walikuwa wanasema kwamba eti ile sio kweli, imetengenezwa sijui nini biashara, tangazo la bila simu sijui nini.
Kwamba hujapewa?
Watu walihisi kwamba sijapewa, labda imepangwa tu, umeona, sijui nini na vitu kama hivyo.
Au waoneshe hapo.
Iko pile ni mfuko wangu wapi ule?
Pochi yake kiko wapi? Watu sasa oh.
Bwana imetengenezwa sijui nini kiki, lakini bwana kitu kipo. Kwanza cover yake tofauti nimeiweka ili kwa ajili ya kulinda lenzi. Umeona?
Chuma hiyo hapo. Mpya kabisa.
Mpaka unaweka kwenye kibegi kweli.
Umeona? Ndugu yangu hii Asma kaniheshimisha.
Kweli mkandaliza kibasiara.
Umeona? Inanisaidia kwenye content.
Yeah, of course.
Umeona? Kwa hiyo hii ni kwamba ameboresha kazi yangu. Amenisaidia sana kiukweli yule binti. Ana moyo mzuri. Atakayemuoa kapata mke.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Esko Donald, tumezungumza mambo mengi sana kumhusu yeye, najua utakuwa umefahamu kazi zake ambazo anazifanya. Fuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama rickmedia.tz. Huko utapata story nyingi zaidi, au sio? Bye bye.